Kama shabiki una nafasi pia ya kumpa Faiza Ally ushauri kwenye hiki ambacho amekishare yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, moja kati ya video ambazo zinamuonyesha akiwa anaelekea kwenye mishemishe zake, na ameongea mengi sana kwenye hii video clip, moja ikiwa ni yeye kama mpambanaji wa kike kukutana na vikwazo vingi sana kwenye shughuli zake za kila siku ambazo anazifanya, huku akikosa msaada wa mtu wa kiume ambaye angeweza kumsaidia, boyfriend au mume, si unanielewa? Boyfriend au mume, kwa sababu wanasema asubuhi ya leo kuna mtu ambaye anaenda kuonana naye, lakini wamekuazana kwenye shughuli fulani hivi za kibiashara, so anaenda kusuluhishana, na aliwapigia kaka zake watatu simu, wote wakawa hawako tayari kwenda kumsindikiza kwa sababu wako busy na mishe zake, mpaka yeye kuweza kutaka au kutamani kuwa na mume au kuwa kwenye mahusiano. So hiyo video clip Faiza Ally amesindikiza na caption, leo nimetamani kuwa na mume au mahusiano, lakini nashukuru kupata hisia hizi pia, maana nahisi nimepona ugonjwa wangu wa mapenzi yaliyokuwa yananisumbua kwa miaka. Alafu akaweka emoji za kucheka sana. So ni time yako kuweza kuisikiliza hii video clip, ameongea mengi sana, alafu utaniachia comment yako, ushauri wako ni upi kwa Faiza Ally sasa hivi, mama wa watoto wawili ambaye pia anapambana sana kwenye upande wa biashara kuhakikisha kwamba maisha yake na ya familia yake yanakuwa vizuri sana. Amekuwa pia akirudi nyuma kidogo akiongea mengi sana ya baba au mzazi mwenzake Sugu kuhusiana na kumiss na vitu vingine kama hivyo, na comment zimekuwa pia ni tofauti. Kwenye hili una nini cha kumwambia Faiza Ally? Niachie hapo kwenye uwanja comment, msikilize. Asante kwa DSTV pamoja na Tecno.
Kwa mara ya kwanza leo nimetamani ningekuwa na boyfriend au ningekuwa na mume, kwa sababu kuna mtu na shida naye za kibiashara kwa muda mrefu sana, amenisumbua mno mno. Yaani kuna wakati mpaka natamani kufanya press conference, hata serikali ijue au wateja wangu wajue, lakini naona bado najisikia kwamba ni vyema wakati mwingine kulinda brand ya mtu kwa sababu naye ameitengeneza kufika alipo. Kwa hiyo tunajaribu kuona namna gani ambavyo tutasaidiana kufikia hatua fulani, kwa sababu wote tunakosea, lakini pia tunaweza kupata nafasi ya kufanya vizuri tena. Sasa hizi naenda kwenye meeting naye baada ya mabishano ya muda mrefu. Basi nimewapigia simu kaka zangu watatu wanisindikize, kila mtu yuko busy. Nimetamani ningekuwa na boyfriend hapa Dar, au ningekuwa nimeolewa, mume wangu aende akanisimamie. Hata huyu mwanaume ambaye amenidharau kwa kipindi kirefu kwenye upande wa biashara anipe heshima kidogo ambayo nastahili kupata, kuheshimu hasu zangu, nguvu zangu na wanamke wangu. Nimekuwa kwenye matatizo ya kibiashara for a very long time now, karibia miezi 4 mfululizo, lakini leo nisipofika mwafaka wa kitu ambacho nakifuatilia, things will be very bad, very bad. Yeah. Of course siko single, lakini Baba Lee yuko mbali sana, and na hii corona tegemei kuonana anytime soon. Who knows, maybe 1 or 2 years later. Mahusiano ya mbali magumu sana. Ni kama niko single. Yeah, kind of. But today kweli nimejisikia kabisa ningekuwa nimetamani kuwa na mume ama boyfriend. So to boyfriend, boyfriend to boyfriend, pita njia, no. Very serious mahusiano. I think it's about time ya mi kutafuta mtu. Yeah. Kwa Sababu nafikiri nahitaji emotional, physical, mental,